Neno la Mungu ambayo kichwa chake ni "Your past will color your present life." Your past will color your present life. Ama maisha yako yaliyopita yatarembesha maisha yako ya saa hii. Haleluya. Maisha yako yaliyopita yatarembeshwa, yaani maisha yaliyopita yatarembesha maisha yale tuko nayo saa hii. Sijui kama umeelewa. Your past will color, yaani maisha yako yaliyopita, maisha yako ambayo imepita ndiyo itaweza kuweka colors ama ndio itaweza kurembesha maisha unayoishi saa hii. Haleluya. Nataka tufungue Biblia zetu in the book of John. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu. Yohana alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu na mmoja wa wale ambao waliandika the four gospel ama habari njema za Yesu Kristu katikati ya zile zimeandikwa pale, na nashukuru Mungu kwa sababu yeye kiwango chake cha uandishi kiko juu zaidi na kimeeleweka zaidi. Yohana 7. Yohana 7. Sorry, not Yohana, Luke. Sorry, Luke 7. Luke 7. Luke 7 tutasoma mstari michache pale. Tutaanza 36. Luke 7 tunaweza anza 36, lakini ile mstari niko naanza nayo ni 37, lakini tunaweza anza na 36. Nitasoma na ile lugha niko nayo na wewe usome na ile uko nayo na tutabarikiwa. Then one of the Pharisees asked him to eat with him. And he went to the Pharisee's house and sat down to eat. And behold, a woman in the city who was a sinner, when she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, brought an upturned flask of fragrant oil and stood at his feet behind him, weeping. And she began to wash his feet with her tears and wiped them with the hair of her head. And she kissed his feet and anointed them with the fragrant oil. And when the Pharisees who had invited him saw this, he spoke to him, saying, "This man, if he were a prophet, would know who and what manner of woman this is who is touching him, for she is a sinner." Baba, ni asante ni kwa neno lako, tukuka na ukainuliwe. Tunapotafakari, tupe revelation itokao kwako kwa sifa na utukufu wako. In Jesus name we pray. Amen. Naomba tusome mstari kifungu cha 8 mstari wa kwanza na wa pili. Hiyo Luka tu hapo mbele 8 mstari wa kwanza na wa pili. Now it came to pass afterward That he went through every city and village, preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him, and a certain woman who had been healed of evil spirit infirmities, Mary called Magdalene, out of whom had come seven demons, and Joanna, the wife of Chuza, Herode's steward, and Susanna, and many others who provided for him for their substance. Amen. Si umesoma kwa Biblia yako ukaona inaongea juu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba your past will color your present life, ama maisha yako ambayo imepita itaweza kuleta ushuhuda kwa maisha ambayo unaishi. Ninapoongea yale, ninajua kila mtu hapa ako na maisha ya past. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongea hivyo, ninajua tayari uko na maisha yale ambayo yamepita. Kila mmoja wetu ako na ka history. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ako na ka history fulani ambako anaweza andithia Mungu mtu mpaka watu washangae na ilikuwa aje. Najua kila mmoja wetu ako na kaandiki anaweza peana ka maisha yake mpaka ukikapeana watu wanashtuka, wanashangaa na imekuwa aje siku ya leo uko hai. Ninajua kuna mtu ako mahali hapa ako na ka history anaweza elezea watu, watu wakimuangalia wanaona Mungu katika maisha yake. Najua kuna mtu ako hapa ako na history anaweza elezea tangu alipozaliwa mpaka mahali amefika, watu wakiangalia wanaona Mungu ndani yake na wanaona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tumesoma katika hicho kitabu cha Luka 7 mstari wa 36 na 37 ukiteremuka, na tumeona mwanamke mmoja pale. Na Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba na wakati Yesu alikuwa anafanya ile kazi yake ya kuhubiri, akawa amealikwa kwa nyumba moja ya Mafarisayo aweze kwenda kukula chakula pale. Na wakati alikuwa katika harakati zake za kutayarishiwa chakula na kustareheka tu, tumeambiwa na maandiko ya kwamba na mwanamke mmoja akaingia pale Yesu alikuwa. Na wakati yule mwanamke aliingia, maandiko imetuambia kwamba na akakaa nyuma yake na akaanza kulia, akatoa machozi mengi, na katika kula kulia kwake, machozi ilipokuwa inamwagika, yale machozi akayatumia kuosha Yesu miguu, na akawa anampanguza na anampaka mafuta ambayo maandiko imetuambia kwamba ilikuwa ya bei. Haleluya. Na yule mwanamke akawa ako pale chini miguuni mwa Yesu akimpanguza na machozi, akimpaka mafuta, akimpanguza panguza, akilia pale mbele zake, akimwambia tu Yesu, niangalie tu jinsi nilivyo. Haleluya. Na maandiko imetuambia kwamba ukisoma hapo, tumesoma chapter 8, ndipo utaona huyu mwanamke kulingana na vile maandiko imetuambia mwanamke alikuwa anaitwa Mary Magdalene. Na ukisoma chapter 8 verse 2 na verse 3 utapata ya kwamba Magdalene alikuwa mmoja ambaye Yesu alikuwa amemwombea, mapepo imetoka ndani yake. Haleluya. Na maandiko imetuambia kwamba alikuwa anajulikana kama mmoja wa wale ambao ni wenye dhambi. Maandiko imetuambia wanafunzi wake walipoona Yesu anakubaliwa ashikwe na mwanamke mwenye dhambi, hakika walisema, na huyu anatudanganyanga ni mwana wa Mungu. Angekuwa kabisa ni mwana wa Mungu, angeelewa ni mtu gani ambaye anamshika miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipowatazama na alipowaangalia, ukisoma hapo pote utapata ya kwamba alielewa kile walicho nacho kwa mafikira yao, na akaweza kumwambia kwamba aliyesamehewa mingi anaitishangwa mingi. Ni kwa sababu yule mwanamke yule ambaye anaitwa Mary Magdalene, ukisoma historia yake alikuwa mchafu. Haleluya. Alikuwa mchafu mpaka watu walikuwa wanamjua, haina kahistori ya kuwa yeye ni mwenye dhambi, yeye ni mwanamke ambaye Verse 40. And Jesus answered and said to him, "Simon, I have something to say to you." So he said, "Teacher, say it." There was a certain creditor who had two debtors. One, sorry, nataka 7. Nataka 7 mahali tulikuwa 7 verse 37. Tuteremke kidogo. 37 tuteremke kidogo. Hapo kwa debtor tusome verse, nataka verse 42. Simon answered and said, I suppose the one who had given more. And he said to him, "You have rightly judged." Then he turned to the woman and said to Simon, "Do you see this woman? I entered your house. You gave me no water for my feet, but she has washed my feet with her tears and wiped them with the oil of her head. You have me no kiss, but this woman has not ceased kissing my feet since the time I came here. You did not anoint my hand with oil, but this woman has anointed my feet with fragrant oil. Therefore, I say to you, her sin, which are many, are forgiven, for she loved much. But to whom little is forgiven, the same loves little. Praise the living God. Maandiko imetuambia kwamba Yesu wakati alikuwa katika ile nyumba ya Simeoni, wakawa Mafarisayo wameelewa kile ambacho kinaendelea, na wanaanza kuangalia yule mwanamke na wanamuona kana kwamba hafai kuja kwa Yesu, hafai kukaribiana na Yesu. Walikuja kwake na Yesu akaelewa kile ambacho kinaendelea, akaelewa kile ambacho wanawaza, na akamwambia kwamba kuna mtu alikuanga na deni, na yule mtu alikuanga na deni moja alikuwa na deni mingi, mwingine alikuwa na kidogo, lakini wao wote kulingana na maandiko, Mungu aliweza kuwaterm the same, aliweza kuwasamea the same, na wote wakawa kabisa kabisa, yule alikuwa na mingi na yule alikuwa na kidogo, wote wamesamehewa. Lakini Yesu akauliza Simeoni, basi huyu mwanamke mnasema ako na dhambi mingi, kulingana na vile nimekupea, kulingana na wewe, nani amesamehewa mingi? Na maandiko imetuambia kwamba yule mwanamke, Yesu akasema aliyesamehewa mingi, yeye ndio ataitishwa mingi. Praise the living God. Na hakika ukiangalia life history ya huyu mwanamke Mary Magdalene, hakika historia yake ilikuwa mbovu. Historia yake haingependeza, historia yake haingependeza watu, hata watu hawangependa kuiongea. Lakini wakati alijiamulia na akakuja pale miguuni mwa Yesu, hapo ndipo maisha yake ilibadilika. Haleluya! Hapo ndipo maisha yake iliweza kubadilika, na Mungu akawa ananiambia kwamba sometimes tunaangalianga maisha yetu na maisha yetu ambayo imetufunga inaweza kutuzuia kuenenda na mbele. Wakati tunaangalia our past, wakati tunaangalia the situation zile ambazo tuko na zile ambazo tulipitia jana, zinatuzuia kufanyika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiangalia yale maisha yako yale ambayo ulikuwa unaishi kabla haujakutana na huyu Yesu, sijui yamekufunga mpaka wapi mpaka siku ya leo. Sijui yale maisha ambayo unaishi, yale ambayo ulikuwa unaishi kabla upatane na huyu Mungu, yamekufunga kiwango gani kuzuia na kukufanya usipenye kwa maombi kwa ajili ya huyu Mungu. Maandiko ikatuambia kwamba yule mwanamke alipokuwa pale miguuni mwa Yesu, Yesu alitangaza ya kwamba dhambi zake zote zimesamehewa na akaanza maisha mapya. Kwa hivyo vile watu walikuwa wamemzoea kumuona kulingana na Yesu, haikuwa vile tena. Haleluya! Haikuwa vile tena. Sijui wewe ukijiangalia, watu wanakuonanga aje? Watu wakikuangalia wanakuitanga jina gani? Watu wakikuangalia wanaangalianga historia yako iko namna gani? Lakini nimekuja kukuambia kama vile Mary aliweza kukutana na Yesu, na wakati alikutana na yeye historia yake ikabadilika, na wakati ilibadilika, Ni kwa sababu alijielewa vizuri. Mpendwa, ni vizuri ujielewe kwa sababu watu hawatakuelewa. Ni vizuri ujitambue kwa sababu watu hawatakutambua. Ni vizuri ujifahamu vizuri kwa sababu watu hawatakufahamu. Utapata wengine vile walikuwa wanakuona 10 years ago, wakikuona leo wanaona ile picha walikuwachanga nayo. Wakikuangalia siku ya leo wanakumbuka ile picha walikuwa wanakuona wakati mlikuwa mnasoma. Haleluya.
Amen.
Wakati mlikuwa mnakuwa pamoja, mkikutana na mmoja siku ya leo anaangalia, anaona ile picha na zile tabia ulikuanga nazo wakati ule. Haleluya.
Amen.
Na usipochunga unapatanga ya kwamba kile watu wanakuona nacho ambacho ni maisha iliyopita, usipojichunga unapata inakuzuia kuinuka kwa kiwango fulani. Haleluya.
Amen.
Nilikutana na mtu mwingine hapa tu, tulikuwa tunasoma na yeye secondary. Akaniuliza, "Esther, ati watwikie pastor?" Na akacheka sana kabisa. "Ai Esther, unawezanga kusimama mbele ya watu? Haya, na unawahubiria." Kwanza ana make fun. "Nitaleta bibi yangu umhubirie." Ni kwa nini? Anaangalia my past. Anaangalia vile nilikuwa na woga, anaangalia vile nilikuwa mwenye dhambi, anaangalia maisha yangu vile nilikuwa ninaishi, na anasema hakika huyu hawezi akafanyika, hicho ambacho amefanyika hawezi akafanyika. Lakini kwa sababu ya my past inafanya siku ya leo ikaweza kurembesha my present, kwa sababu yale ambayo yamepita ndiyo imeniinua nikaweze kuwa kile nilicho siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui wewe unajiona maisha yako yalikuwaje kabla ukutane na huyu Yesu. Tafakari maisha yako vile yalikuwa. Tafakari njia ulizokuwa unatembelea. Tafakari watu uliokuwa unatembea na wao. Tafakari tabia ulizokuwa nazo. Lakini nimekuja kukutangazia yale ambayo yamepita hayatakuzuia kuenenda na mbele, bali yatafanyika yakawe ushuhuda ya mambo yako ambayo yako mbele, ambayo watu wakiona wanaona ushuhuda ndani yako na wanashuhudia, wanasema hakika huyu ni Kevin.
Yes.
Hey, ninakumbuka maisha yake na vile alikuanga. Kweli Mungu unaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaangalia tu, wanasema wewe Njoroge, ninaelewa maisha yako, ulikuwa mlevi chakali, ulikuwa hata ujielewi, tabia zako zilikuwa zimeoza, kumbe ulibadilika. Wanachukua hiyo kitu inakuwa ushuhuda kwako na inakala your future, na unapata unaendelea na kuendelea. Haleluya.
Amen.
Ole ni wake yule ameshikilia the past. Haleluya.
Amen.
Unasema mimi, unajua nilikuwa na rafiki, nilikuwa ninampenda sana, hata kama nimeokoka sisikii kumwacha. Haleluya.
Amen.
Hata kama nimeokoka bado ni rafiki yangu. Si rafiki ni rafiki, si ndio? Si rafiki ni rafiki, ni rafiki. Hata kama nimeokoka, si nilikuwa ninaenda hizo machama tulikuwa tunafanya 1 2 3 ambazo hazipendezi Mungu. Si mimi ninaweza enda pale na nikae tu wakifanya. Haleluya.
Amen.
Na nikae tu wakifanya nini? Wakifanya. Ole wako. Let your past color your present. Let your past life give a testimony of today's life.
Amen.
Let your past give a testimony to your future life.
Yes. Amen.
Wacha watu wakikuona wakashuhudia waseme hakika kama huyu ni fulani, hata mimi ningependa kuokoka kwa sababu ninajua tabia zake, ninajua njia zake, ninajua maongeo yake, na kama amebadilika hivyo, huyo Mungu ndio ninataka, kwa sababu hakika maisha yake yamebadilika.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma utapata Mary Magdalene alikuwa follower of Jesus. Aliweza kuwa mfuasi wa Yesu. Alifuata Yesu Mpaka siku yake ya mwisho ya kuwekwa pale kaburini. Mary Magdalene aliyoonekana alitolewa mapepo, aliyoonekana mwanamke mwenye dhambi, aliyoonekana afai hata katika maisha ya watu. Haleluya. John 4 utapata mwanamke Msamaria pale anapokutana na Yesu. Maandiko inaniambia kwamba pale Yesu alipobadilisha maisha yake, alipomwambia enda ukaniletee bwanake, akasema huyo bwana sina. Haleluya. Yesu akamwambia umesema vizuri, kwa sababu hata yule uko naye sio wako. Haleluya.
Amen.
Mungu akabadilisha maisha yake. Na maandiko inatuambia kwamba mwanamke Msamaria aliweza kuwa ushuhuda katika maeneo ya kwao, na akaenda akawaambia, kujeni nikawaonyeshe mmoja ambaye amenitabiria mambo yangu yote na anajua mambo yangu yote. Na kutoka pale mwanamke Msamaria akabadilishwa kuwa kuitwa malaya, akaitwa evangelist. Haleluya.
Amen.
Akaitwa evangelist. Vile Mary Magdalene alibadilishiwa jina akaitwa mfuasi wa Yesu. Alifuata Yesu mpaka dakika ya mwisho. Yeye alikuwa na wanawake wengine wale tumesoma pale, akina Susana na Joana, ambao walikuwa wanafanya kazi katika ministry ya Bwana Yesu. Haleluya. Mwanamke yule Mary Magdalene, yeye kulingana na yeye alitaka kufanyika the best. Haleluya. Alitaka kufanyika the best. Ndio maana tunaona anakuja pale na mafuta yake ambayo inanukia vizuri, anajimwaga chini miguuni mwa Yesu, anaanza kumpanguza na machozi yake na anaanza kuidry ile miguu na nywele zake, kumaanisha ya kwamba wakati alisurrender kwa Mungu alijiachilia yote kwake, yote ikawa hakuna kitu, ikawa haina faida tena, ili akaweze kumpendeza Yesu. Na Yesu alipomwangalia akasema, hakika wewe Simeoni, nimekuja kwako, haujatoa machozi yako, haujanipea maji hata ninawe miguu, haujatoa mafuta yako uweze kunipaka, lakini huyu mwanamke amefanya the best. Haleluya.
Amen.
Mwanamke akafanya the best. Mpendwa, si upende kufanyia Mungu the best. Haleluya. Si purpose mwaka huu kufanyia Mungu the best. Mwanamke alitoa kile chote alikuwa nacho, akakuja pale kwa kunyenyekea kwa Bwana Yesu na akafanya ibada pale kuserve Bwana Yesu. Yesu anahitaji watu ambao wanashusha kiburi, ambao wanaweka chini mambo yao, ambao wanaweka chini shughuli zao, wanakuja pale miguuni mwake, wanamtendea kile anahitaji, wanamwabudu kwa sababu hiyo ndiyo anahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwanamke maisha yake haikukuwa vile tena. Ali offer the best, akapata the best. Haleluya.
Amen.
Alipeana the best, naye akapata the best. Kwa sababu kama kuna kitu cha maana ni kuwa mfuasi wa Yesu. Ukiwa umesamehewa dhambi, mpendwa, umepata the best. Kama haukuwa unajua, wakati ulipokea Bwana Yesu ulipata the best. Wakati ulikubali Yesu aingie ndani yako ulipata the best. Na kama uko na the best ndani yako, lazima utafanya the best, utaachieve the best, utaenda mahali the best, utapata kile ambacho ni best, na mambo yako yote itakuwa the best.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because the best is in you. Hallelujah.
Amen.
The best is in you. Na wakati ako ndani yako anafanya the best. Mungu na atusaidie. Ukisoma Mathayo 6 soma 27 55 to 56 utapata Mary Magdalene maisha yake ilibadilika, alifuata Yesu mpaka crucifixion. Hallelujah.
Amen.
Ukisoma Matthew 27 59 to 61 Utapata ya kwamba Matthew 27:59 to 61, utapata Mary Magdalene ako pale anafuata Yesu mpaka kaburini. Haleluya. Ukisoma Mark 16 verse 1 to 6, Mark 16 verse 1 to 6, utapata Mary Magdalene alikuwa wa kwanza in the first day of the week kwenda kaburini, kwenda kuanoint Yesu. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa pale akiwa mmoja wa kupata Yesu amefufuka.
Amen.
Haleluya. Na ukisoma John 20:11 to 18 utapata she saw the risen Christ. Haleluya. Yes. Mary Magdalene maisha yake ikaondolewa kutoka chini ikaenda kiwango cha juu. Unafikiri katika ulimwengu wa rohoni Mary Magdalene alikuwa na value gani katika kingdom of God? Value yake ilikuwa juu sana. Value yake ilikuwa juu hata kuliko Judas Iscariot aliyefanyika mwanafunzi wa Yesu wa karibu sana na mwisho akaweza kumuuza. Lakini yule mwanamke anaonekana ako pale, asikike akifanya mambo inaonekana, lakini yeye anaifanya silently. Hivyo basi ikawa mwisho wake utukufu wa Mungu unaanza ukimtukuza kwa sababu ya kujitolea. Haleluya. Unajua kuna watu wanafuatanga Yesu na wanafanyianga Yesu Mungu kazi silently. Haleluya. Unaifanya tu na watu hata hawajui kama unafanya, lakini wewe unajua kile unafanya. Unapata tu katika kazi ya Mungu unafanya mambo ingine hata haionekani, lakini unafanya. Unapata katika kingdom of God umejitoa tu kufanya tu vitu twingine hatuonekanangi kana kwamba ni twa maana, lakini tuko na impact kubwa katika ufalme wa Mungu. Mary Magdalene maisha yake ikawa tofauti alipojimwaga mbele za Yesu kwa kilio. Sometimes tunapitianga mambo machungu, unapata uelewi ufanye nini. Enda mbele za Bwana kwa maombi ya machozi, anakuona na anatenda. Sometimes inafikanga mahali unakosa kujielewa, unakosa kujifahamu. Enda mbele za Mungu kama vile Mary aliweza kujipeleka pale, na utaona mabadiliko makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mary ikabadilika kutoka siku hiyo. Nami nimekuja kukutangazia kwamba usiangalie vile watu wanakuona. Wale watu walikuwa na Simeoni pale katika boma yake na Yesu, waliangalia Mary Magdalene na wakaona mwenye dhambi. Walimtazama tu na wakaona huyu mwanamke, kwa nini anakuja kushikashika Yesu? Kwa nini anakuja karibu na mwenye haki? Lakini kulingana na vile walikuwa wanamuona, wakati yeye maisha yake ilibadilika, waliacha wakimuona hivyo, lakini maisha yake haikuwa vile. Haleluya. Haijalishi watu watakuona aje mpendo. Haijalishi ukitembea watu wanakuonanga aje. Haijalishi ukifanyia Mungu kazi watu wanakudownlook aje. Lakini nimekuja kukuambia kuna Mungu ambaye alikutana Mary Magdalene kupitia kwa kujitoa kwake na kujimwaga mbele zake, maisha yake ikabadilika. Haleluya. Maisha yake ikabadilika na watu wakaachwa na history. Kuna mwanamke alikuwa amekuja kwa Simeoni, alikuwa analialia akioshaosha Yesu miguu. Watu vile wanaongeanga na madharau. Haleluya. Na hivyo ndivyo wataongea juu yako. Haleluya. Hivyo ndivyo wataongea juu yako. Watasema wachana na fulani, naonanga anaombaombanga huyo Mungu wake, kwani huyo Mungu wake amsaidiange? Naonanga anashindanga kila wakati, ninaenda kanisani, ninaenda ushirika, ninafanya fanya sijui Mungu, sijui nini, sijui nini, kwa sababu hawawezi wakakuelewa. Hawajui wakati ulikutana na huyu Yesu, hapo ndipo alibadilisha staili yako ya kuishi. Hajui wakati ulikutana na Mungu alikubadilishia topiki yako na akakupea topiki ingine, akabadilisha stori yako. Walioiona ikiwa ya past wakaigeuza ikawa stori ingine.
Haleluya. Lakini nimekuja kukuambia kama utasimama na ukatalie pale. Wakati yule mwanamke aliambiwa kwa nini anakuja miguuni mwa Yesu, hakustuka atoke pale, alikatalia pale. Katalia kwa huyo Yesu, hata kama mambo itakuwa aje, hata kama watakugeuka, hata kama watakuacha, hata kama watakuwekelea, hata kama watakutukana, hata kama watakuendea kwa waganga, katalia hapo, katalia hapo, katalia hapo, kwa sababu huyo Mungu anakuja kubadilisha story yako. Waliokuona ya past wataiangalia, na miaka inayokuja itakuwa ushuhuda kwao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautahitaji kuwapea ushuhuda, hautahitaji kuwaelezea tena unaabudu Mungu wa aina gani.
Yes.
Hautajitetea na mdomo wako waambie ngojeni muone huyo Mungu wangu. Hapana, huyo Mungu wako atajidhihirisha kwao, wakiona na wataona na macho, na wao ndio watashuhudia. Hawatangojea waambie, watashuhudia, waseme hakika Mungu wa fulani ndiye Mungu.
Wow. Kuna Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ili wafike mahali waseme Mungu wa Danieli ndio Mungu wetu. Haikuwa rahisi. Kulikuwanga kuchekelewa, kulikuwanga mateso, kulikuwanga kukataliwa na hata kuumizwa na kuchekelewa na hata kutangaziwa kifo. Haleluya. Lakini kwa sababu unajua Mungu wako aliye ndani yako, maandiko hutuambia hako na nguvu kuliko huyo Mungu wao. Huyo aliye ndani yako anakushikilia, anakubeba. Wanapongojea uanguke, wanapata unaendelea kutembea. Wanapongojea uishiwe na ushuhuda, wanapata kila siku uko na ushuhuda mpya. Haleluya.
Amen.
Ni jukumu letu tujielewe, wapendwa. Wakati utajielewa, hautang'ang'ana. Wakati utajielewa, hautastuliwa na watu. Sometimes watu wanakustua, unaanza kuona ni kama ulifanya makosa kuokoka. Haleluya. Watu wanakuinukia, unaona ni kana kwamba ulifanya makosa kuokoka. Nimekuambia ya kwamba katalia pale. Magdalene hakutaka kujua vile wanamuona, wanaongea peke yao zuko, kwani Yesu na yeye anjui huyu anamshikashika ni mwenye dhambi. Haleluya. Wao waliachwa tu na kile ambacho wanakujua chako, hawajui kama kuna kitu kizuri kinaweza toka ndani yako. Na ndio maana wakaulizana, na kweli Nazareti kunaweza toka kitu kizuri? Kwa sababu hawangedhania Yesu anaweza zaliwa kutoka Nazareti. Hawawezi wakaamini kama ndani yako kunaweza toka kitu kizuri. Hawaamini kama ndani yako unaweza tumika. Hawajui kama ndani yako kuna Mungu anaweza fanya kazi. Usijidharau, simama, katalia pale. Usitake kujua vile wanafanya, usitake kujua kile wanasema. Simama na Mungu wako, na hakika utaweza kuona Mungu.